Ed Sheeran hakukopi wimbo wa marehemu Marvin Gaye Let's Get It On wakati alipotunga wimbo wake Thinking Out Loud, mahakama ya Marekani imeamua. Mwimbaji na mwandishi huyo wa nyimbo wa nchini Uingereza alikanusha kuchukua vionjo toka kwenye wimbo huo kwa ajili ya hiti yake hiyo ya mwaka 2014. Sheeran alikuwa ameahidi kuacha muziki kama angekutwa na hatia kwenye kesi hiyo iliyosikilizwa New York, Marekani. "Kama ikitokea nimemaliza naacha," alisema pindi alipoulizwa jinsi kesi hiyo ilivyomsumbua. Sheeran alisimama na kuikumbatia timu yake pindi waamuzi wa mahakama walipoamua kuwa aliuandika wimbo wake huo mwenyewe. Akizungumza nje ya mahakama, Sheeran alisema alikuwa na furaha ya wazi juu ya uamuzi huo. "Inaonekana kama sitoenda kustaafu kwenye kazi yangu," alisema. "Lakini wakati huo nashangazwa kwamba madai yasiyo ya msingi kama haya yanaruhusiwa kwenda mahakamani. Kama waamuzi wa mahakama wangeliamua tofauti, tungeweza kusema kwa heri kwa uhuru wa ubunifu kwa waandishi wa nyimbo." Mtaalamu wa muziki upande wa utetezi wa Sheeran aliiambia mahakama kuwa mpangilio wa kodi 4 uliokuwa msingi wa kesi hiyo uliwahi kutumiwa kwenye nyimbo kadhaa kabla hata wimbo wa Marvin Gaye haujatoka mwaka 1973. Catherine Townsend Griffin, ambaye ni mtoto wa mwandishi mwenza na Marvin Gaye Ed Townsend, ndiye aliyemshutumu Sheeran kukiuka haki miliki. Wakati wa kesi hiyo, Sheeran aliimba na kucheza sehemu za Thinking Out Loud kwenye gitaa. Alisema aliuandika wimbo huo akiwa nyumbani Uingereza pamoja na rafiki yake Amy Wedge.